Madaktari wa Israel wameanza kutoa chanjo ya nne ya COVID-19 kwa watu wake ikiwa sehemu ya majaribio kuona kama chanjo ya ziada itaongeza kinga ya mwili dhidi ya maambukizi ya corona. Majaribio hayo yanahusishwa takriban wafanyakazi 150 kutoka kituo cha afya cha Sheba karibu na Tel Aviv, siku chache baada ya jopo la wataalamu wa afya kupendekeza chanjo ya nne ya Pfizer kwa watu wenye umri wa miaka 60 au zaidi pamoja na wale wenye matatizo ya kiafya. Hata hivyo, ni lazima mkurugenzi katika Wizara ya Afya Nachman Ash aidhinishe pendekezo hilo. Israeli ni miongoni mwa mataifa yanayoongoza katika utoaji wa chanjo kwa watu wake ikiwa ni ile ya booster. Ingawa kasi imepungua katika wiki za karibuni, huku kukiwa na wimbi la tano la maambukizi ya COVID kutokana na aina mpya ya virusi vya Omicron. Virusi hivyo ambavyo vinasemekana kusambaa kwa haraka vimepelekea baadhi ya mataifa kufunga shughuli zao za kawaida pamoja na safari za ndege kusitishwa kote ulimwenguni. Virusi hivyo vimegundulika kwa mara ya kwanza mwezi uliopita kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika ya Kusini. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ndiyo ambayo lipo katika nchi ya Misri.